Wakati mwingine tena tunakutana katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Mama Yangu Anatembea na Mume Wangu. Nikukaribishe sana mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi hizi ambazo zinapatikana katika channel hii ya Juma Hiza Story. Na leo tuko na sehemu ya 8 ya simulizi yetu. Nikukaribishe sana sana wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Juma Hiza Story kufanya hivyo mara moja. Lakini pia usiache kulike, comment na kushare, bila kusahau kumtafuta Juma Hiza kwenye nambari yake ya simu 0712 98 82 78. Unaweza kuzungumza na Juma Hiza lolote ambalo litakuwa linahusiana na stori zake. Na nikukaribishe rasmi kwenda kuianza sehemu ya 8 ya simulizi yetu. Nikukumbushe tu katika sehemu ya 7 Christina anasema bado alikuwa anateseka na mtoto wake, kwamba vipimo vya kitabibu havikuwa vikionyesha ugonjwa wote dhidi ya mtoto wake, na rafiki yake Dorothea alikuwa amekuja kumuona mtoto wake na sasa alimshauri labda kujaribu kutafuta tiba ya mtoto Baraka kwa upande wa pili, kwa maana ya kufikiri kama kuna namna ambayo Baraka atakuwa amerogwa na mtu yoyote. Nini kitajiri katika sehemu ya 8? Karibu sana na kukaribisha sana kusikiliza simulizi hii katika sehemu ya 8. Na kusimulia simulizi hii, jina langu naitwa TUTU. Karibu sana. Sehemu ya 8, Mama Yangu Anatembea na Mume Wangu. Siku zilizidi kukatika huku mwanangu akiendelea kupatiwa matibabu kama kawaida. Katika kipindi chote hicho ambacho alikuwa amelazwa hospitali, hakukuwa na mabadiliko yoyote yale. Bado aliendelea kuteseka na tumbo lake lilikuwa linajaa maji kila siku. Kwa muda wa miezi 3 ambayo alikuwa amelazwa, tayari alikwisha kutolewa zaidi ya lita 100 za maji tumboni, lakini bado maji yalikuwa yakiendelea kujaa katika tumbo lake, hali ambayo ilizidi kumshangaza kila mtu ambaye alimuona mwanangu. Katika kipindi hicho bado sikuchoka kumuomba Mungu. Niliendelea kumuombea mwanangu usiku na mchana, huku nikiamini ipo siku isiyokuwa na jina angepona na kurudi katika hali yake ya zamani. Hilo ndilo lilikuwa hitaji langu kubwa. Siku ziliendelea kukatika. Nakumbuka siku moja Dorothea alikuja hospitali kwa mara nyingine tena, akanishauri niende kwa mganga, kwani kwa kuendelea kukaa hospitali hali ya mwanangu ya haikujulikana kuwa alikuwa anasumbuliwa na kitu gani, ingeendelea kumsumbua na kupoteza pesa bila kutibu kitu chochote kile. Mfano wake ulikuwa ni sawa na kuchukua pesa na kisha kuzitupa shimoni. Kitendo hicho kisingeweza kunipa faida yoyote zaidi ya kupoteza muda na kushambulia maumivu. Lakini Dorothea, kabla sijamaliza sentensi yangu, alinikata kauli. Usiseme lakini Christina, uoni hapa ni kama vile unacheza mchezo wa patapotea? Aliniuliza. Japokuwa swali hilo lilikuwa na mantiki kubwa sana, lakini kutokana na imani yangu kutokuamini sana mambo ya kichawi, ushauri wake sikutaka kuupa kipaumbele hata kidogo. Kama ilivyokuwa kawaida yangu, nilimwambia Mungu ndiye ambaye angeweza kumponya mwanangu. Christina, hivi umemwona mwanao jinsi anavyoteseka? Huu ugonjwa sio wa kupona hospitalini. Amini mwanao kuna mchezo mchafu amefanyiwa, sio bure. Aliniambia na kunihakikishia, utadhani huyu mtu alimroga mwanangu. Dorothea yeye alimuona. Dorothea, kwa nini unaamini sana katika uchawi? Nilimuuliza. Uchawi upo shoga yangu, asikudanganye mtu, alinijibu. Akili yangu muda huo ni kama vile ilikuwa imefungwa. Sikuwa na ufahamu wa haraka kwa kufikiria kitu kingine tofauti ama kujua ni kitu gani ambacho nilitakiwa kukifanya kwa wakati huo. Japokuwa Dorothea alikuwa mstari wa mbele kunishauri na kuniambia nilitakiwa kutafuta tiba mbadala, lakini katika kipindi chote hicho nilikuwa mtu wa kumpinga na kuamini kwamba Mungu ndiye ambaye angeweza kumponya mwanangu na si vinginevyo. Ilikuwa hivyo. Ajabu sasa hata wazo la kwenda kanisani muda huo sikuwa nalo kabisa. Nilibaki nikimuomba Mungu huku nikiishi kwa tumaini la kusubiria muujiza wake kwa mwanangu. Maneno aliyoniambia Dorothea haikuwa ni mara ya kwanza, ya pili wala ya tatu. Kila siku wimbo wake ulikuwa ni ule ule wa kwenda kwa mganga. Ni kama vile alijua kitu gani kilichokuwa kikiendelea nyuma ya pazia. Baada ya kupita wiki moja, hali ya mwanangu kidogo iliimarika, hivyo daktari alinipa ruhusa ya kurudi nyumbani kwa ajili ya kumuuguza, japokuwa kwa maelezo yake aliniambia kuwa tumbo lake lingeendelea kujaa maji. Kikweli hali hiyo iliendelea kuniumiza mno kama mama ambaye nilitamani kumuona mwanangu akikuwa vizuri tena kwenye afya nzuri kama watoto wengine nilikuwa nikiwaona mtaani. Kipindi hicho kilikuwa ni kipindi ambacho nilitumia pesa nyingi sana bila mafanikio yoyote. Ilifika wakati hata biashara yangu iliyumba na yote ilisababishwa na tatizo lililompata mwanangu Baraka. Bado Dorothea aliendelea kunishauri kukubali kwenda kwa waganga. Japokuwa nilikataa, lakini aliendelea kuniaminisha kwamba mwanangu alikuwa amerogwa na nilitakiwa kutafuta tiba ya haraka iwezekanavyo. Kama windo linavyonaswa mtegoni, kama mwanamke mjanja anavyonaswa kizembe kwa mwanaume mlaghai, nami niliguswa na kukubaliana na Dorothea na kuongozana naye mpaka kwa mganga alinisisitiza kila siku. Huyo mganga wako yuko wapi? Nilimuuliza.
Tanga shoga yangu, wala hata sio mbali, alinijibu. Nilishtuka sana baada ya kunitajia jina la mkoa huo. Vipi? Mbona kushtuka tena mwenzangu? Aliniuliza. Kwani hapa Dar hakuna mganga mpaka twende Tanga? Hapa Dar hakuna mganga ninayemfahamu. Tanga yupo mganga mmoja ninayemfahamu na aliwahi kunisaidia. Niamini hata wewe anaweza kukusaidia. Sawa, nilimwambia huku nikikubaliana naye, japokuwa mpaka kufikia muda huo bado nilikuwa siamini kama kweli mganga huyo angeweza kumsaidia mwanangu akapona. Siku iliyofuata asubuhi na mapema tuliondoka na Dorotea kwenda mkoani Tanga kwa huyu mganga ambaye aliniambia angeweza kumsaidia tatizo alilokuwa nalo mwanangu. Nakumbuka ilituchukua masaa kadhaa mpaka kufika mkoani Tanga katika kijiji kimoja ambacho alipokuwa akipatikana mganga huyo. Dorotea ndiye ambaye alikuwa mwenyeji wangu. Alinipitisha katikati ya pori mpaka kufikia katika nyumba moja ya udongo iliyoonekana kuchoka sana. Nyumba hiyo ilijitenga na mahali ambapo ilikuwepo. Hakukuwa kuna nyumba nyingine, hali iliyofanya mazingira hayo yatawaliwe na ukimya mkubwa sana. Tulipofika, Dorotea alianza kugonga hodi na baada ya kupita muda mfupi mlango huo ulifunguliwa. Nikashangaa kumuona mzee mmoja makamu aliyevalia vazi la kaniki. Alikuwa akitembea juu akipiga manyanga sanjari na kuimba nyimbo ambazo sikuzielewa kabisa maana yake. Hofu ilinitawala moyoni mwangu nikitamani kukimbia na mwanangu, lakini nilikuwa nimembeba kwa wakati huo. Lakini kabla sijaamua kuchukua uamuzi huo, yule mganga alianza kucheka kisha akatutazama akitukazia macho. Baada ya kumsalimia, nilishangaa mzee huyo akianza kuniambia maneno mazito ambayo alinitisha, na kitu kilichoshangaza zaidi, alijua shida yangu kabla hata sijamwambia. Kiukweli nilizidi kuogopa mno. Binti, una matatizo makubwa sana, aliniambia huku akinitazama kwa kunikazia macho kama mtu atafutaye kasoro usoni mwangu. Hakuishia hapo tu, aliendelea kuniambia ugonjwa huo unaomsumbua mwanao sio ugonjwa wa kawaida, bali ni ugonjwa unaosababishwa na binadamu, aliniambia kisha akapiga chafya. Ni ugonjwa unaosababishwa na binadamu? Kivipi? Nilimuuliza maswali mawili kwa mkupuo huku nikishangaa sana. Binti, nafahamu umeteseka sana na mwanao. Umejaribu kwenda hospitali mbalimbali ili kuokoa maisha yake, lakini imeshindikana kabisa. Ugonjwa huo sio ugonjwa wa kawaida bali ni ugonjwa wa kichawi, aliniambia maneno yaliyozidi kunitisha vibaya mno. Ni kama vile alifahamu hali niliyokuwa nayo kwa wakati huo. Alichokifanya, alitukaribisha ndani ya nyumba hiyo huku akiendelea kupiga manyanga sanjari na kuimba nyimbo zake ambazo sikuzielewa. Karibu sana, alitukaribisha huku akituamuru tuvue viatu tuingie pekupeku. Asante babu, wote tuliitikia huku tukifanya kama alivyotuambia. Mlaze mtoto wako hapa, aliniambia huku akinielekeza mahali ambapo nilitakiwa kumlaza mwanangu. Nikafanya hivyo kama alivyokuwa ameniambia, ingawa bado nilikuwa nikiogopa sana. Usiogope binti, aliniambia huku akinitoa hofu. Kiukweli mapigo ya moyo wangu yalikwenda kasi kufuatia wasiwasi niliokuwa nao kwa wakati huo. Hapo ambapo aliniambia nimlaze chini mwanangu, palitandikwa kipande cha ngozi ya mnyama ambaye sikujua hata alikuwa ni mnyama gani. Chumba kilitawaliwa na moshi na harufu za udi na ubani. Mimi na Dorotea tulikuwa tumekaa kwenye mkeka uliokuwa karibu na tunguli za mganga huyo. Muda huo ambapo aliniambia nisiogope, akachukua usinga kisha akaushika na kwa mkono wa kulia kisha akaanza kuupunga kuzunguka kila kona ya chumba hicho huku akiimba nyimbo zake za kiganga. Alipomaliza kupunga kila kona, alimtazama mwanangu ambaye alikuwa akilia sana, naye akamwekea ule usinga katika paji la uso wake huku akitamka maneno ya ajabu yaliyoambatana sanjari na chafya kama tatu hivi. Alipomaliza kufanya hivyo, nilishangaa kumuona mwanangu akinyamaza na kisha usingizi ulimpitia papo hapo. Pole sana binti. Asante babu, nilijibu huku nikitetemeka. Nikamwangalia Dorotea usoni, alinikazia macho kuashiria kwamba nisiogope na kila kitu kingekwenda kama ambavyo kilitakiwa kuwa. Kama nilivyokuambia, mwanao ametupiwa ugonjwa wa kichawi na kama ungechelewa kumleta hapa basi ulikuwa unaenda kumpoteza, yaani angefariki. Aliniambia maneno aliyonitisha, lakini aliniahidi kunisaidia ikiwa ni pamoja na kuangalia ni nani alihusika na uchawi huyo. Alichokifanya, alichukua tunguli iliyokuwa imezungushiwa shanga kisha akawa kama vile anakoroga huku akinuia maneno yake mwenyewe, kisha akawa anatwanga kwa kutumia kitu kama kijiti kilichokuwa ndani ya tunguli hiyo. Alifanya hivyo mara tatu kisha akawa anapiga chafya, na alipomaliza alichukua beseni la maji kisha akaniambia niinamishe kichwa kutazama ndani ya beseni hilo, kwani muda mfupi ujao alitarajia kuzungumza na mizimu ya wazee ili aweze kunionyesha chanzo cha ugonjwa wa mwanangu pamoja na mtu ambaye alisababisha mambo yote hayo. Binti, upo tayari kumuona mbaya wako? Aliniuliza. Ndiyo, nipo tayari kumuona babu, nilipomjibu hivyo akacheua kisha akaanza kuimba nyimbo ambazo sikuzielewa maana yake. Muda huo aliniambia nifumbe macho. Alifanya hivyo kwa muda wa dakika kama 5 hivi kisha akaniambia nifumbue macho yangu halafu nitazame tena kwenye beseni. Kwa mara nyingine nikafanya hivyo kama ambavyo alikuwa amenielekeza. Huwezi amini, ndani ya maji hayo nilimuona mama yangu akiwa makaburini majira ya usiku. Alionekana anafukua makaburi huku akiwa uchi wa mnyama, na baada ya muda mfupi kuna kitu niliona akikizika katika kaburi hilo.
Nilipigwa na butwaa huku nisiamini kile nilichokuwa nikikiona kwa wakati huo. Kiukweli nilishindwa kuendelea kuangalia katika beseni hilo, nikamtazama mganga aliyekuwa akicheua kama kawaida yake. Binti yangu ilipokuja nilikwisha jua kwamba mama yako ndiye alisababisha mambo hayo, ila sikutaka kukuambia kwa sababu sikutaka uhisi kwamba nakuchonganisha. Sasa nadhani utakuwa umejionea wewe mwenyewe. Mama yako ndiye ambaye ameamua kumtesa mwanao, sababu ni wivu wake tu na mali. Baada ya mganga kunieleza hayo, nilishindwa kumjibu kitu kiukweli. Nilibaki nimepigwa na butwaa huku machozi yakianza kujikusana machoni mwangu, na baada ya kupita sekunde kadhaa machozi hayo yakaanza kutiririka kwenye mashavu yangu. Mganga aliendelea kunielezea kwamba mwanangu alitupiwa na vitu viwili, kimoja kilikuwa tumboni ambacho ndicho kilichokuwa kimsababishia tumbo lake kujaa maji, na kingine kilisababisha atokewe na vipele mwilini ambavyo vyote kwa pamoja vilitakiwa kumtesa mpaka kuondoa uhai wake. Hakuishia kuniambia hayo tu, aliendelea kuniambia mambo mengi ambayo yalinifanya nizidi kupigwa na butwaa. Aliniambia mume wangu hata yeye alitupiwa uchawi, lakini hata maamuzi ambayo alikuwa akiyachukua hakuyachukua kwa akili yake timamu, bali alikuwa ni akifanya kwa akili ya kichawi tu ambayo alikuwa ametupiwa na mama yangu. Binti, mama yako ni mtu hatari sana. Nafahamu unajua kuwa baba yako amefariki dunia miaka mingi sana iliyopita tangu ulipokuwa mdogo, si ndio? Aliniuliza. Ndiyo, nilimjibu kwa kushtuka kisha nikayafuta machozi yangu. Sasa unajua sababu ya kifo chake? Aliniuliza tena huku akionekana kuijua siri nzito. Hapana babu, nilimjibu kisha akaanza kucheka. Alipomaliza akawa kama vile anavuta pumzi kwa shida mithili ya mtu ambaye alikuwa na tatizo la pumu. Chanzo cha kifo cha baba yako ni mama yako. Mama yako ndiye aliyemuua baba yako kwa tamaa za mali na mipango yake ilifanikiwa, aliniambia kisha akaendelea. Aliona kama itoshi kipindi ulipoolewa akagundua kuwa mumeo ni tajiri, ndipo hapo aliona hiyo ni nafasi yake nyingine ya kumiliki mali hizo, na yote ni kwa sababu ya wivu pamoja na tamaa ya mali alizokuwa nazo. Baada ya mganga kunieleza hayo yote na kunithibitishia mbaya wangu kuwa ni mama yangu, aliniambia angenisaidia mpaka kumrudisha mume wangu katika akili yake ya zamani, lakini kwanza angeanza na mwanangu ambaye alikuwa akiteseka na tumbo lake lililokuwa limejaa maji huku vipele vikiwa vimemjaa mwili mzima. Mpenzi msikilizaji ambaye unaifuatilia simulizi hii na kwenda kwa jina la Mama Yangu Anatembea na Mume Wangu, kwa sasa tunafika tamati katika sehemu ya 8 ya simulizi hii. Mambo ndiyo kwanza yanaanza. Hatuwezi kuamini, lakini ndivyo ambavyo imetokea kwamba mama yake na Christina mwisho amekuja kuwa ni adui mkubwa wa maisha yake kwa kumtendea ubaya, lakini pia kumuumiza katika maisha yake pamoja na mtoto wake. Nini kitajiri? Christina atafaulu kumtibia mwanae? Mwanae atapona? Na nini Christina anakwenda kufanya baada ya kufahamu kwamba mama yake ndio chanzo cha matatizo yote? Ungana nami katika sehemu ya 9 ya simulizi hii ambayo itakujia siku za hivi karibuni tu. Nikusisitize tu kuendelea kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi hii. Nilikusimulia simulizi hii, jina langu naitwa TUTU. Karibu sana, tutakutana tena katika mwendelezo wa sehemu ya 9 ya simulizi yetu. Sehemu ya 9 ya simulizi yetu. Sehemu